Hello my people, mnaendeleaje?
Kwa salama.
Yeah, kama vile mnaona tumekuwa na hao warembo venye nimewaelezea kwa hiyo video ingine kwamba walikuwa wanataka twende tukaone hao watu. Sasa ndio tunaenda kutembelea ule mzee tukimpelekea zawadi, so tunaelekea huko.
Eh. Eh.
Yeah, twende tukamuone. Kuja baby girl. Yeah, tunaona amekaa hapa tu kama kawaida. Yeah, sijui vipi. Habari yako mzee wetu? Hey, pole tumekupotelea.
Si mbaya. Nimewaonea pale,
Gari yako baba.
Umetuonea pale.
nikakukumbuka.
Sisi tunaweza simama hapa kwanza. Unataka unakunywanga kahawa kwanza?
Tutakunywa.
Lete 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 hiyo kahawa.
Niwaonea pale nikajua bibi leo amenikumbuka.
Wewe usikuwe na shida.
Ah, tuko sawa, tuko sawa, usijali.
Tumekumiss. Nakasema tukupitie juu unajua last time tulikuja tukakuacha venye tulikuacha hivyo.
Hata nimefurahia kuwaona. Kabisa. Lakini tulishukuru kwa
Mweke mweke.
sababu tulikuwa pamoja na tukaongea yale Mungu alituwezesha na tukashukuru zaidi.
Ndio ndio. Kweli kweli. Ndio ndio ndio.
Sasa ni mzuri kama amewawezesha tena mmekuja.
Usisimamishe, itaanguka baba.
Kurudi. Nimshikie, lete nimshikie ama inachomanga.
Inachoma.
Kama inakuwa moto, unajua ni nyepesi.
Pole. Ni moto kweli.
Usimamishe kwa hii sufuria.
Basi basi basi.
Ama weke, usimamishe hapo.
Hii ni zawadi yako though.
Oh,
Leo tumekuletea sufuria.
kabisa.
Wewe unapikia hapo.
Huu ni moto, itamwagika.
Ama tuweke chini kabisa.
Tuweke, tuache tuweke hii straight.
Chini kabisa hivyo. Utatumia hizi mandazi ama zitakuwa ngumu?
Nini?
Hizi
Mandazi?
Kwani ni kangumu hii?
Hapana.
ni ile soft.
Ah,
Ni ngapi?
Hii ni 10.
Zinasema zote ni ngapi?
Hiyo ni mbao na mandazi ni 10.
Sawa.
Nipe tatu. Tatu.
Utaweza? Sawa, mpatie tu. Haina shida.
Sawa.
Gandi ya shibe.
sawa sawa sawa.
Na tukuongezee na hii.
Mwekee hapo.
Bana jo.
Karibia huko.
Chonjo chonjo. Nilikuambia.
Leo tumekupangia, tunataka ushibe kabisa.
Inshallah.
Kabisa kabisa.
Nimeshukuru.
Unasikia hiyo majina vile wananiita?
Haya, karibu. Tumeshukuru hata sisi.
Okay, okay. Unamuona vizuri? Huyu ni kamera wangu. Unaweza tukaribia, mko sawa hapo? Haya. So baba, hawa ni mafans wangu. Yeah, waliona venye nilikuja kukutembelea. Si nilikwambia sio wewe peke yako, ni watu wengi wengi.
Kabisa.
So wakaguzwa na hicho kitu, wakasema na wao wakutembelee. Naona venye tuko tumekuja hivyo, lakini kuna issue ingine uliongelelea, tunaendelea kuishughulikia polepole.
Mungu atawezesha na atawapa nguvu.
Kweli kweli. Tunaomba sana tu Mungu atuwezeshe. Kwanza vile tu niliona unaweza chukua hii ndio niwaonyeshe.
Wacha tu nikuwapoe.
Unaweza shika. Yeah, nilikuwa nataka kuwaonyesha, nimeamua nimletee hii kwanza. Yeah, kwa sababu niliona last time anatumia mkebe kama kupikia, lakini kuna issue ingine alisema atashughulikia.
Na mkebe ingine iko hapa.
So ndio tunaendelea kuangalia venye itakuwa, tuone venye Mungu atatuwezesha. Pole kwa kusumbua mrembo. Yeah.
Unajua hiyo tunampa yeye Mungu ni shukrani.
Yeah. Ehe. Ehe.
Naweka nguvu ya kuwafungua njia.
Amen.
Juu yale unayotenda, unatenda wema wako.
Ndio. Kweli kweli, amen.
Naye Mungu pia huona hiyo roho.
Kweli, amen.
Ile milango imefunguka, Mungu pia hukufungulia.
Ni ukweli kabisa kabisa.
Sababu na roho ile ya kujitolea, roho ya kusaidia watu.
Amen.
Hiyo ni uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Kweli kweli.
Na akikupa roho kama hiyo, tunashukuru.
Ndio ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Manake amekupa hiyo uwezo ya kuonekana.
Amen.
Kama jinsi vile uliniambia Mungu anakujaga hivyo.
Kweli kabisa.
Hivyo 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 tu ndivyo vile anakuonekania kupitia kwa roho yako.
Kweli kweli kweli. Amen, amen.
Unaona?
Ndio ndio.
Nimewakaribisha hawa dada mkuje muwe pamoja
Tumeshukuru hata sisi tumefurahia kukuona.
Ndio.
ili kusudi tutapokuwa pamoja Mungu pia ako nasi.
Aha. Ndio. Amen.
Awape nguvu, awafungulie njia na muendelee na hiyo roho.
Amen. Amen, amen.
Niwatakie mema zaidi na mtende mema yale atawawezesha.
Amen. Kweli kweli. Amen.
Kweli kweli.
katika jina lake.
Amen.
Najua atawapa nguvu.
Amen, amen.
Tuwatakia mema. Pia mshughulike. Najua bado nyinyi bado ni wadogo.
Ndio. Ndio, ndio.
Vile mnaendelea hivyo, Mungu anaye anatenda kama yeye.
Kweli kweli, amen.
Anatenda kama yeye.
Amen.
Na atawaonekania.
Amen.
Na nimeona leo kuja ile siku na ndugu wawili.
Ndio.
Leo umekuja na
Na different.
sema wasichana yangu.
Amen. Kweli.
Kuja leo na wasichana wangu watatu pamoja wewe.
Ndio, ndio.
Ni vizuri.
Oh, amen, amen.
Kachakula naye ndio hii.
Ndio.
Leo utakula ushibe at least.
Barikiwe.
Amen.
Amen, amen. Nimeona nikasema, oh, sikuja. Najua unaweza kuwa, najua venye kama uko hapo unaweza kuwa hata umekosa kitu ya hata ya kupata pesa ya kubai chakula. Kulingana na hali yako venye nilikuona last time, nilinguzwa sana na ndio maana nimekuwa, imagine nimekuwa hata silali na wawazia.
Inakuwa ngumu.
Nawazia nitafanya nini.
Mungu
Ndio, ndio.
naye hiyo roho uko naye atazidi kukuongezea na akuonekanie na akufungulie yale yaliyo mbele yako, sababu yeye ndiye ako ndani yako na akakupa hiyo uwezo ya kuweza kujitolea.
Ndio. Amen, amen. Ndio, ndio. Amen, amen, amen.
Unaona, mengi mengi atakuonyesha na ni mengi atakufungulia.
Amen, kweli kweli. Amen.
Hiyo nikitaka niwaombee muwe pamoja.
Amen. Kweli kweli. Unajua mimi napenda hata niko na babu yangu na pia miaka yake imesonga. So kuna baraka tunafaa kwenda kuchukua kwake. Napenda sana kuchukua baraka kwa hiyo rika yenu, inakuanga ni muhimu sana juu kama nyinyi ni kama wazazi wetu.
Kabisa, si kama ni wazazi wenyu.
Amen. Wanataka kusema kitu, unaweza muencourage kitu.
Oh, na mimi chenye sasa nataka kuwaambia watu hapo mtaani ni sasa vile dada yetu ametuelezea hapa, tukiwa huko tukasikia tumenguzwa, sisi tukaona tuandamane na yeye tukuje sasa tumuone. Huyu ni kama baba yetu. Hata hapo mkiwa hapo mtaani, nyinyi mnakumbuka wale wazazi wenu wako huko nyumbani.
Yeah.
Hasa kuna wengine ambao wamekosa makao ama wamekuja kwa njia ya kutafuta pesa, lakini wakifika huku mjini inakuwa sasa ni changamoto kubwa, kazi inakosekana, mtu anaanza kuhangaika na kwao ama nini.
Ndio. Kweli kweli.
Mkiwaona mkiwa hapo mtaani, wasaidieni. Sasa mimi nimeguzwa na nikasikia hiyo wito na nikakuja sasa nikaona baba yetu tukuje tumuone hapa, kile kidogo tu tumempatia asikie tu ametosheka na ameridhika.
Kweli.
Amen, amen.
Amen, amen.
Baba, tutatafuta siku tukuje tena.
Inshallah, inshallah.
Amen, amen.
Barikiwa.
Amen.
Inshallah.
Muencourage.
Nami nimeshukuru sana kukuona, nimefurahi kukuona mahali hapa, lakini naomba Mungu akuzidishie neema, akufungulie milango zingine. Hii sio mahali pa kukaa, lakini Mungu Mwenyezi mwenye aonaye kwa siri atakujibu kwa uwazi. So next time tutakuja na tutatafuta chenye tutakuletea. Mungu akusaidie sana.
Hata nyinyi pia.
Amen, amen. Walikuwa wanasema watakubariki na kitu kidogo tu.
Kwa jina.
Leo hatutakaa sana lakini tunashukuru Mungu. Yeah.
Amen, amen.
Mungu akubariki sana, ni kidogo lakini
Baba, ununue chai.
Iko kidogo kina baraka kule juu.
ndio. Amen, amen, amen.
Nimesha kwambia kadogo kale unayopata unamshukuru, sababu ile ni uwezo yake mahali umefika, na amewezeshwa na Mungu kutenda kama hayo.
Ndio, ndio. Ndio. Amen. Kweli kweli. Kweli kweli.
Unaona?
Yeah.
Kwa hivyo ni baraka nyingi na ni asante.
Amen, amen. Amen, amen. Mbarikiwe sana.
Amen.
Inshallah, inshallah.
Amen.
Asante.
Kwa jina najiita Kariuki.
Eti nani?
Charles Kariuki.
Mi naitwa Faith Ndinda.
Oh.
Mimi naitwa Gloria Siobata.
Oh, sio bata.
Hii Mkamba.
Oh.
Simi unanijua tu Ruth Truth TV.
Huyu hiyo.
Najitanga Ruth Truth TV, nilimpenda sana kwa kweli. Nikipata okay, si mliona venye tu kwa video kwamba hapa ndio malazi yao. Na Mungu kama atatuwezesha tutaangalia venye itawezekana. Lakini kwa saa hii kwanza nilipatana na mangumu sana, ndio maana unaona nimekaa kaa hivi kama sijakuja, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ametupatia uwezo mwingine wa kufika mahali hapo.
Amen.
Amen. Lakini bado tunazidi kuomba na Mungu akubariki sana.
Pia nani?
Amen. Tumeshukuru sana, ubarikiwe sana.
Asante.
Amen, amen.
Kwa hivi nimeshukuru.
Hii imekuwa.
Ndio, amen.
Kwa hivyo Nimeshukuru kwa vile umekuja, umenikumbuka, umekuniletea wageni.
Ndio, ndio, ndio. Amen. Mungu akiniwezesha pia tutaleta wengi tu.
Inshallah.
Hii sufuria yako utawekelea hapo.
Amen.
Wacha hata
Amen, amen.
niifungue na mandazi.
Eh?
Nasema niifungue na chakula.
Oh, kabisa kabisa. Sawa basi, ubarikiwe sana.
Haya.
I think uchomeki huko.
Ah, iko sawa, iko sawa.
Aya, ubarikiwe, sisi tumemaliza. Yeah, my people, kama vile mmeona tumetoka kumvisit baba yetu hapa. Acha tumuite baba yetu juu ni baba yetu.
Hiyo ni kweli ya Mungu.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu tumempata tu akiwa sawa na
And nimefurahia.
Niko sasa.
ametukaribisha, ako na moyo mzuri sana.
Kabisa.
Yeah, unaweza enda mahali pengine ukaambiwa rudi na huko hatutaki kukuona. Yeah, bila ya mtu kujua ni nini umemletea. Kwanza first time mimi sikumwambia, nilikuja tu bila kumwambia na akatukaribisha vizuri. Leo ni siku ya pili, tumempata tu akiwa hapa, so tunashukuru Mungu atazidi kufungua milango mingi ili tuweze kumvisit.
Karibuni.
Amen.
Karibuni.
Tunashukuru sana. Sawa.
Kuwa na wakati mwema.
Niwatakie usiku mwema.